Pride.
Watu watano kutoka familia moja eneo la bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi nchini Kenya, ambao walifariki kutokana na kula uyoga wenye sumu walizikwa wikendi iliyopita katika hafla ya mazishi iliyojaa majonzi na simanzi tele. Watano hao wote walikuwa ni watoto kati ya miaka 6 hadi 14 na walisemekana kula uyoga wenye sumu siku chache zilizopita. Kulingana na taarifa hiyo iliyoripotiwa na runinga ya Citizen, ambao walionyesha hafla ya mazishi hayo ikiendelea, watu walijawa na majonzi tele kuwaaga watoto hao katika makaburi matatu. Ulaji wa uyoga wa sumu ulilaumiwa kwa uhaba wa chakula ambao umeshuhudiwa katika eneo hilo la Ganze, ambapo wenyeji walisema hawakupata mavuno ya kutosheleza familia nyingi, hivyo kuwalazimu watoto kuingia vichakani kutafuta chakula. Watano hao ni pamoja na Furaha Juma mwenye umri wa miaka 14, Mariam Juma wa miaka 9, Sharif Juma miaka 7, Mustafa Juma miaka 6 na binamu wao AD Juma wa miaka 9. Watoto hao wote walikuwa wanasoma katika shule moja iitwayo Muungano Primary na walifariki katika tarehe tofauti kati ya Julai 22 hadi 25 baada ya kuanza kulalamika maumivu ya tumbo Julai 21 baada ya kula uyoga wa sumu. Juma Chalo alipoteza wanawe wanne kati ya wanane katika familia yake, alishindwa kutembea wala kuzungumza. Wenyeji wa eneo hilo walitoa wito kwa serikali kuanzisha mpango wa chakula angalau kwa watoto shuleni ili kuzuia visa vya watoto kwenda misituni kutafuta vyakula ambavyo vingine mwisho wa siku hugeuka kuwa sumu. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.